Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo zinaendelea kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Juma Lokole bana kumshushia kichambo mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, lakini pia kumchana makavu. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana siku ya jana kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa waifahamu kusema kwamba Juma Lokole bana ndiye sababu ambayo inamfanya bwana mkubwa Diamond bana kuachana na wapenzi wake, kwa maana kwamba hata juzi kati hivi baada ya Diamond bana kuachana na mwanadada Zuchu, chanzo kikubwa kilikuwa ni mzee mzima Juma Lokole pia, kwa maana kwamba Juma Lokole naye alikuwa akichangia kwa namna moja au nyingine kupelekea kusababisha bana mwanadada Zuchu kuachana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kipindi fulani hivi kuzungumza kusema kwamba Juma Lokole bana kumbe za chini ya kapeti zinaeleza kwamba kumbe bana amekuwa akitoa kimahusiano na mzee mzima Diamond Platnumz, kwa maana kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Sasa na uwepo wa bwana mkubwa Juma Lokole pale Wasafi unapelekea kusababisha bana Diamond kujipatia namna moja au nyingine kipato kupitia bwana mkubwa Juma Lokole juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, kwa maana kwamba wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alikuwa akimzungumzia bwana mkubwa Diamond ya kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na kwa namna moja au nyingine kipato ambacho amekuwa akiingiza bwana mkubwa Diamond kinategemea hayo mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Ndio maana amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Juma Lokole miaka nenda rudi kubaki pale Wasafi, kwa maana kwamba Juma Lokole yupo Wasafi FM, na hapo Wasafi msichokifahamu ni kwamba Juma Lokole hatoweza kuondolewa Wasafi hata siku moja, kwa sababu Juma Lokole na Diamond wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja pamoja, kwa sababu Juma Lokole amekuwa akilika kwa bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo alikuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa kutoboa siri juu haya ambayo watu wengi wamekuwa hawayafahamu, na kusema kwamba kila Diamond anapokuwa na mahusiano na mwanamke Juma Lokole huwa ana mind, kwa sababu Juma Lokole amekuwa akitoka na bwana mkubwa Diamond. Ni ukweli ambao usiofichika. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kipindi fulani hivi, lakini pia hata juzi alirudia hilo swala kwa kulizungumza kusema kwamba Diamond na Juma Lokole bana wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na baadhi ya mashabiki walimwataki sana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi bana kama vile sio cha kweli, kwa sababu juzi kati hivi tuliona bwana mkubwa Juma Lokole alipost picha ya mtoto wake. Sasa mtu gani ambaye amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja alafu anaweza kumpa mimba mwanamke? Ni kitu ambacho wamekuwa wakijiuliza sana mashabiki na kumwataki Mange Kimambi kusema kwamba Mange Kimambi bwana ni muongo na wala sio mtu wa kumfuatilia juu ya ambaye amekuwa akiyazungumza. Lakini Mange Kimambi aliwajibu mashabiki kwa kusema kwamba kusupport masuala ya ndoa jinsia moja imaanisha kwamba unashindwa kupata mtoto. No, unaweza kusupport masuala ya ndoa jinsia moja lakini mtoto ukapata, kwa maana kwamba unakula lakini pia nawe pia unalika, kwa maana kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Juma Lokole, huyu mtoto anaweza kuwa kweli ni wa kwake, lakini yeye anakula lakini pia analika, na ndio maana nimekuwa nikizungumza sio kwamba amekuwa akiliwa na bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo pia amezungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Twitter juu ya wale ambao mkuu wakimchana makavu, lakini pia kumshushia kichambo kwa kumwataki kusema kwamba amekuwa akizungumza mambo ya uongo kwa sababu Juma Lokole alimposti mtoto wake. Lakini pia tuliona kipindi fulani hivi mwanamke ambaye alikuwa karibu na bwana mkubwa Juma Lokole, kwa maana kwamba ambaye alifunga naye ndoa, alikuwa akimtetea sana Juma Lokole kusema kwamba Juma Lokole bana ni mwanaume lijali, asapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Wale wote ambao mlikuwa wakimzungumzia vibaya kwa mtu wa kijamii kusema kwamba Juma Lokole anasapoti masuala ya ndoa jinsia moja, wamjaribu ili iwe fundisho kwa wale wengine ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba Juma Lokole amekuwa akisapoti masuala ya ndoa jinsia moja. Yote haya ni kumtetea tu Juma Lokole, lakini pia kumdefend kuonekana kwamba nchi yetu ya Tanzania bana isupport ya masuala ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, na ndio maana kila mtu ambaye anazungumziwa kwa mtandao wa kijamii kwamba anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, kumekuwa na watu wa karibu wakimtetea, na ndio maana hata mke wake huyu Juma Lokole ambaye amesema kwamba alifunga naye ndoa, hata watu ambao karibu na bwana mkubwa Juma Lokole wamekuwa wakimtetea mara kadhaa kwamba Juma Lokole asupport masuala ya ndoa jinsia moja. Mange Kimambi amekuwa tu akimsingizia. Sasa siku ya jana tumeona kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari hapo Tanzania, mzee mzima Juma Lokole ameamua kulizungumzia hili swala baada ya maneno kuwa mengi sana kutoka jamii kuonekana kwamba yeye ndio mchochezi, lakini pia yeye ndio mchonganishi wa kupelekea kusababisha bwana mkubwa Diamond kila mwanamke ambaye anakuwa naye wanaachana kutokana na iko ambacho kinaonekana kwa mzee wa Juma Lokole kutengeneza chokochoko waachane kutokana na Juma Lokole kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba wamekuwa pamoja katika swala zima la kusupport masuala ya ndoa jinsia moja kama nilivyokuambia hapo. Juma Lokole amezungumza sio kwamba hawa wote ambao wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mimi nimekuwa nikitoka kimahusiano na bwana mkubwa Diamond, itoshe tu kusema kwamba wasitugombanishe na bosi wangu Diamond. Diamond ni bosi wangu.
Na namheshimu kama ninavyojiheshimu mimi mwenyewe, kwa sababu mtu yote ambaye anakuweka mjini, mtu yote ambaye anakufanya uishi, alafu mtu kumzungumzia vibaya, kiukweli inakuwa ikiniuma sana, kwa kwamba siwezi kuwafumbia macho wale wote ambao wakimzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond. Itoshe tu kusema kwamba Diamond ni bosi wangu, wala wasinigombanishe. Mahusiano ya Diamond yanamuhusu huko huko yeye na mahusiano yake, lakini kwa upande wangu mimi nitabaki kuwa tu kama mfanyakazi wa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo ambacho kinazungumzwa, kama wapo ambao wanaamini basi wabaki huko ambapo wanaamini, lakini itoshe tu kusema kwamba Diamond ni bosi wangu na wasitugombanishe. Alimeweza kuzungumza mzee mzima Juma Lokole juu ya ambaye amekuwa kama vile akimkabili hivi kuonekana kwamba yeye na mzee mzima Diamond amekuwa akihusishwa sana na masuala ya ndoa jinsia moja. Hata kwa hii kauli ambayo amejibu bwana mkubwa Juma Lokole inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba huenda karaba ni kweli bwana, kwa sababu kitendo cha mwanaume kusema kwamba usitugombanishe na mwanaume mwenzangu ni kauli ambayo wanawake wengi sana huwa wanapenda kuitumia. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hata hii kauli ambayo amezungumza Juma Lokole, baadhi ya mashabiki wamehisi kwamba ni kweli huenda Juma Lokole bana na Diamond haya mambo anayafanya. Ni kauli ambazo wamekuwa wakizungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana baada ya kuonekana kwamba Juma Lokole yeye ndio sababu ambayo anapelekea kusababisha bana Diamond kila mwanamke anayekuwa naye lazima wanaachana. Na hata mwanadada Mange Kimambi alitoa baadhi ya mifano na kusema kwamba kipindi ambacho bwana mkubwa Diamond bwana yupo katika mahusiano na mwanadada Tanasha Donna, mzima Juma Lokole alikuwa akirushana sana maneno na Tanasha Donna. Kipindi fulani kulikuwa kuna beef baina ya mzima Juma Lokole na Tanasha Donna, na tuliona Tanasha Donna alivyoondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, mzima Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana aliandika kusema kwamba bora umeondoka, tuishi kwa amani. Sasa kitendo cha mwanaume kuzungumza hayo bana, itoshe tu kusema kwamba huenda ni kweli bana, hii na Diamond na sababu masuala ya ndoa jinsia moja, kwa kauli ambazo pia wamezungumza baadhi ya mashabiki baada ya Mange Kimambi kutoa uthibitisho na mashabiki kuchunguza kuona kwamba huenda ikawa ni kweli. Na hata siku ya juzi hapa baada ya mwanadada Zuchu kutangaza kwamba ameondoka na maisha ya Diamond, kama vile Juma Lokole alifurahi mno na kuonekana kwamba Zuchu kurudi kwa bwana mkubwa Diamond kama vile limuuma sana mzee wa Juma Lokole, kudhihirisha kwamba haya yote mashabiki wakiunganisha inaonekana tu kwamba ni kweli bana, huenda Juma Lokole ndio sababu ambayo inapelekea bwana mkubwa Diamond kuachana na hawa wanawake wake, kwa maana kwamba wapenzi ambao anakuwa nao katika mahusiano. Lakini pia hata mwanadada The Boss naye pia ilikuwa hivyo hivyo. Juma Lokole, mwanadada The Boss alivyoondoka ni maisha ya bwana mkubwa Diamond, Juma Lokole kama vile alionyesha kufurahishwa hivi na hichi kitendo cha mwanadada Zari kuondoka ni maisha ya Diamond na kuzungumza sio kwamba kwanza Zari alikuwa ni mtu mzima wala alikuwa waendani na Diamond. Sasa kwa kauli ambazo amekuwa akizungumza mara kadhaa Juma Lokole, inaonyesha dhahiri shahiri kwamba huenda ni kweli kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Juma Lokole na Diamond amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya siku ya jana bwana mkubwa Juma Lokole pia kumjibu Mange Kimambi kusema kwamba asimgombanishe na bosi wake bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba haya ambayo amekuwa akizungumzwa huenda kwa labda sio ya kweli, japokuwa Mange Kimambi amejitahidi kutoa uthibitisho ili watu waamini, lakini Juma Lokole kama vile bado ana crush ile swala kuonekana kwamba yeye na Diamond ni mtu na bosi wake tu na wala Mange Kimambi asiwagombanishe bana. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, nini ambacho unaamini kumhusu bwana mkubwa Juma Lokole na Diamond? Naungana na mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Juma Lokole na Diamond wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na Juma Lokole ndio chanzo ambacho kinapelekea bwana mkubwa Diamond kuachana na wapenzi wake. Unaungana naye mwanadada Mange Kimambi au unamcrush juu ya kile ambacho amekuwa akizungumza? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ya kile ambacho tumesogezea. I hope mmenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambapo tuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno liko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Bana, baki nasi for more update. Ciao.